Dodoma tutapokea chanjo kama ambavyo Dar es Salaam wamefanya, na sisi ni miongoni mwa ile mikoa ambayo chanjo zitakuja, na mimi ningewaomba sana mchanje. Na wengi, kuna watu walishachanja toka mwaka jana, sema vitu hivi kwamba mwisho wa siku kila mmoja anafanya peke yake, lakini imekuwa ni bahati kwamba sasa ni jambo ambalo liko huru. Chanjeni. Maelezo mazuri ya chanjo amezungumza Mheshimiwa Rais vizuri kwamba ni mama wa familia, ni bibi wa familia, anabeba dhamana ya nchi kama rais wa nchi. Kama lingekuwa ni jambo baya, asingeingia kwenye hiyo riski. Sasa kwenye swala la chanjo, tuondokane na siasa ya chanjo. Maana naita kama siasa ya chanjo. Huko nyuma zimekuwepo. Na Baba Askofu nilikuwa nawachekesha watu nawaambia, pengine leo tungesema imekuja dawa ya kichwa, maumivu ya kichwa inaitwa Panadol, tungeweza pia kuanza kubishana kwamba tunataka kuuawa. Lakini bahati nzuri kwamba dawa zote tunazokunywa tumezikuta. Na hizi chanjo zote ambazo hapa tunawapa watoto, chanjo ya polio, chanjo ya surua, maana watoto wetu hapa, kila mtu aliyezaa mtoto hapa ameenda kwenye chanjo, ni kwa sababu wengine wa watoto hawana WhatsApp, hawana Facebook. Wangekuwa na wenyewe wanajadili kwamba mimi polio sihitaji, surua sihitaji. Kwa hiyo chanjo na waomba mchanje. Juzi Mheshimiwa Rais amezungumza kwamba mwili wake una chanjo nyingi, sifahamu nini, lakini chanjo ya surua nilipata, chanjo ya polio nilipata, na kwenye utu uzima hapa nimepoteza watu wengi sana kwa homa ya ini. Kwa nikajiuliza, kwani homa ya ini ni kitu gani? Chanjo ya homa ya ini, Baba Askofu, imekuja inakuja Tanzania mpaka ina expire, kwa sababu watu wengi hawafahamu. Lakini nashukuru Mungu niwe kwenye chanjo ya homa ya ini zote tatu ndani ya mwaka mmoja. Kwa hiyo usije ukafanya siasa kwenye chanjo. Uhai wako sio mali ya kanisa lako. Utakufa, sisi kanisa letu lipo. Uhai wako sio mali ya serikali. Utakufa, serikali ipo. Uhai wako sio mali ya msikiti. Utakufa, msikiti upo. Uhai wako ni mali yako mwenyewe. Wala ambao kama mimi tumeshapoteza, tumeshauguza kwenye jambo hili, tunafahamu uzito wa hilo jambo. Kwa wakati sisi tuendelea kujadiliana hapa chanjo chanjo, mpaka sasa hivi watu ambao wameniomba kwa kuniomba kwa simu kwamba naomba niweke kwenye list, wako zaidi ya watu 1000 ambao wameniomba. Sasa unaweza kuja kufanya maamuzi baadaye kwenye wakati ambao sasa sio hiyo ofa ambayo tunaipata leo. Kwa hiyo naomba tu kwamba chanjo, usiweke uhai wako kwenye riski ya mijadala ya WhatsApp. Kwa sababu kwenye WhatsApp tunapojadiliana, tunajadiliana mtu mwingine alisha chanjo. Anajadili anataka kusikiliza wewe unasemaje. Kwa hiyo chanjo tutazipokea kama mkoa wa Dodoma na viongozi wa kanisa na wakaribisha wale ambao watahitaji waingie kwenye utaratibu na maelekezo yote ya namna gani itafanyika, Baba Askofu, tutakuja kuyatangaza na watu wote watakuwa na huo uelewa. Asante.
Asante sana.